Kampuni ya Mbeya Cement imeendesha mafunzo ya ufyatuaji tofali wa kisasa kwa vijana na wakazi wa Tunduma katika mkoa wa Songwe.
Kwa Kiswahili.
Honorable Regional Commissioner,
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Honorable Songwe District Commissioner,
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya,
Songwe Regional Administrative Secretary,
Mkurugenzi wa Wilaya ya Songwe,
Honorable Town Director,
Mkurugenzi wa Mji,
Momba District Security Committee,
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Momba,
government officials,
wafanyakazi wote wa serikali
distinguished guests, ladies and gentlemen.
na wageni wote waalika, mabibi na mabwana,
I'm humbled in your presence.
nipo mbele yenu.
This humbles my heart and warms my heart.
Nafurahi kuwa hapa na inanifurahisha moyo wangu.
I know how important cement are. Cement.
Anafahamu jinsi simenti ilivyo muhimu kwenu,
And for me to see the people in front of me today
na kwa mimi kuona watu wote mbele yangu leo
that are learning a new skill,
wanajifunza ujuzi mpya,
a skill that they can use afterwards
ujuzi ambao wanaweza kuutumia baadaye
for the community, for themselves,
kwa ajili ya jamii na kwa ajili yao pia
and for the future of Songwe.
na kwa maendeleo ya Songwe ya baadaye.
I want to say thank you to the Honorable District Regional Commissioner
Nataka niseme asante kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya
for your vision.
kwa maono yenu.
All of this would have not been possible if it was not for your commissioner.
Haya yote yasingewezekana isipokuwa kwa mkuu wenu wa mkoa.
It's a proud relationship that Mbeya Cement has
Ni uhusiano mzuri ambao Mbeya Cement wanao
with Songwe
na Songwe
and specifically the Regional Commissioner.
na sana sana na mkuu wa mkoa.
I hope this is the beginning
Najua huu ndio mwanzo
of many more projects
wa miradi mingi mbeleni.
and the sustainability. Sustainability.
Na tutaendelea kuwa pamoja.
What we do today is for tomorrow
Tunachofanya leo ni kwa ajili ya kesho,
and what we will be remembered by.
na kitu ambacho tutakuwa tunakumbukwa nacho siku zote.
So again, it's my pleasure to be here.
So pia ni furaha yake kuwepo hapa.
Thank you very much, and please use this opportunity.
Asante sana na mtumie nafasi hii.
And to the Regional Commissioner,
Na kwa mkuu wa mkoa,
you are wonderful, Regional Commissioner.
mkuu wa mkoa upo vizuri.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi waliopata mafunzo ya.
Kwa majina naitwa Ali Mwandoje, ni mkazi wa Tunduma. Kwa kazi hii, kwanza hii ni fursa tumepata, sio kazi kwanza, ni fursa kwanza. Tumejifunza mafunzo haya kwa moyo mmoja, na matarajio yetu ya baadaye ni kuweza kuendesha na sisi kiwanda cha kwetu kama walivyoanza nchi za wenzetu zilizoendelea kwa kupitia fursa hii ya tofali. Tofali hizi zina kazi kubwa sana na zina faida kubwa sana katika ufyatuaji wake na ujenzi wake. Kwanza moja, fursa hii tumejifunza ni kubwa sana, tofauti na mtu anapofikiria juu au kwa tofauti vile, kwa sababu hii tofali ni tofali moja imara, inakula sementi ndogo, ila ni udongo. Ni udongo kama udongo wa kawaida, ila ni udongo ambao unatangulia kupimwa ndio unaenda kufanyia kazi. Kwa hiyo tunachokiomba serikali ituangalie kwa jicho la tatu. Vijana tunaweza, tukiwezeshwa kama hivi tunaweza. Mafunzo haya tumeyapata na tunaendelea kuyapata.
Kupima kwa udongo.
Ndio.
Sijui mmefundisha na namna jinsi ya kupima udongo au kwa ajili ya mafunzo tu?
Tumefundishwa namna ya kupima udongo, kutambua udongo huu unafaa, huu udongo haufai.
Na kuna vifaa mnavyotumia kupima au kwa macho?
Vifaa vipo kupitia kwa mkufunzi wetu.
Kwa mkufunzi wenu.
Sisi bado hatujavipata.
Mna mpango mkakati wowote wa kuvipata?
Mpango mkakati tunaitegemea serikali yenyewe iweze kutusaidia.
Vina gharama kiasi gani?
Gharama yake hatujajua zaidi, hiyo anaweza akatujibia mkufunzi wetu pale tutakapopata.
Na imewachukua muda gani mpaka mnahitimisha leo?
Nadhani takriban siku 15, lakini tunaenda kumaliza mwezi kwa mafunzo zaidi na kujua zaidi na kutambua kila kitu kinachoendelea.
Ipi changamoto kubwa katika mafunzo yenu mliokutana nayo?
Changamoto nyingi hamna, ila sisi kikubwa tu ni serikali tutuwezeshe.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa jina langu naitwa Angela Freeman Kione. Kwa mafunzo haya niliojifunza nimenufaika nayo kwa ajili ya faida yangu ya sasa na faida yangu ya baadaye, pia na kwa watu vijana wengine tunaoendelea nao katika kata yetu, katika mkoa wetu wa Songwe.
Unawaambiaje wanawake wenzako ambao wanaona labda hii kazi ilikuwa ni ngumu zaidi na wanaamua tu kukaa nyumbani kwa ajili ya kusuka na vinginevyo?
Ninawashauri kwa kazi hii, sio kusema ni ngumu kivile, hii kazi ni kawaida. Ninawashauri wanawake wenzangu waweze kuinuka kwa pamoja, tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja.
Changamoto yako kubwa ni nini katika mafunzo yako?
Chanzo changu kikubwa yangu kujitakia katika mafunzo haya, katika elimu, mafunzo niliyojifunza na elimu yangu nilionayo sasa, nahitaji kuwa na fanya manufaa katika maisha yangu ya sasa na baadaye, pia na kwa familia yangu.
Walikuwa kwenye haya mafunzo walikuwa wanahitaji watu wenye elimu kiasi gani?
Kwenye haya mafunzo walikuwa hawahitaji watu wenye elimu, ni ile kujitolea mtu na kuja kujifunza.
Sawa, kwa jina mimi naitwa David Filipo, ndo msimamizi wa hii project hapa ya ufundishaji wa matofali na utengenezaji. Tumeniuliza swali kuhusu kama ugumu wa kazi na mashine. Kwa ufupi, mashine sio ngumu kwa matumizi, ni rahisi sana kuzioperate na zinafanya kazi kwa urahisi sana. Unaweza ukaona kwamba hazitumia kutokana na kwamba hazijawekwa chini kwenye concrete, lakini zilikuwa zimefungwa chini kwenye concrete. Operation ya mashine ni rahisi sana na utengenezaji wa matofali ni rahisi sana. Vijana tuliwa motivate kwa kuwapa shule jinsi hii teknolojia ilivyo rahisi kutumia na ni teknolojia mpya. Kwa wao ni watu wa kwanza kujifunza hii teknolojia na ndio tutawatumia hawa hawa kuwa kama matrainer kwa ajili ya kufundisha sehemu nyingine training kwa ajili ya haya matofali, kwa sababu ni teknolojia mpya.
Kwa ile hali ya kuwaacha peke yao wakaendelea na shughuli zao baada ya kumaliza masomo haitakuwepo kwenye mradi huu.
Haitakuwepo kwa sababu hawa watoto tutakuwa ni group yetu ambao tukitaka kufanya training sehemu nyingine tutawatumia, kwa sababu ndo mara ya kwanza tunaanza. Kwa hiyo hawa watakuwa wafundishaji wetu kwa maeneo mengine. Kama ulivyomsikia mkuu wa mkoa anataka kufundisha kata nyingine, kwa hiyo hawa watakuwa wanaingia kwenye kata mbalimbali kwa ajili ya mafunzo ya vijana wengine. Kwa hiyo hatutawakosa.
Mbali na kupata mafunzo, faida gani ambayo wataipata hawa vijana ambao mnawapa mafunzo?
Tofauti na kupata mafunzo, pia wanaweza wakajiajiri wenyewe, kwa kuwa mashine sisi tunazikodisha kwao, wanaweza wakajifungua kutokana na vikundi vyao, wakaja kwa kikundi wakafungua mradi wao wa matofali wakawa wanauza. Pia kwa hiyo tunawafundisha ujenzi kama ujenzi, watakuwa wanashughulika kwenye shughuli za ujenzi za majengo mbalimbali kama ya serikali. Pale mkuu wa mkoa amewapa ahadi watakuwa wanajenga shule na zahanati. Kwa hiyo pia watakuwa ni kama mafundi wa ujenzi na pia watakuwa wanaweza kuweka miradi ya kuuza matofali.
Umesema unatoka kampuni gani?
Mbeya Cement.
Na gharama za mitambo hii kama ile ya manyo ni kiasi gani? Kwa sababu nimeuliza hapa.
Mashine moja ya manyo inauzwa kwenye milioni 4.5 kutokea Nairobi.
Na ile ya digital
Milioni 85.
milioni 85. Ule wa digital huu ni milioni 4.
Milioni